Wanaweza wape fursa, lakini fursa yenyewe wanakutana na changamoto nyingi. Kwanza, mimba za udogoni ndilo jambo ambalo limesheheni katika mji huu na huenda linaanza kuleta shida na changamoto. Nimesimama mbele ya baraza hili ambalo ni patakatifu, linazungumza, linajadili kuona nini kifanyike, kuona kwamba pigo hili ambalo limeikumba eneo hili nyumbani kwa Chifu Mwanabanzi linaondoka namna gani.
Wanawake wana fursa kubwa sana na wanaweza. Wanaweza, angalia dunia yetu ya leo. Rais mwanamke Samia Suluhu Hassan anaendesha jahazi hili. Nani alitegemea kwamba Samia leo ingetuweka katika hali kama hii? Kila kitu kimerudi kwenye mstari. Wanawake wanaweza. Kwa hiyo angalia sasa mama anavyoweka uwiano. Anavyoweka uwiano sawa, wanakwenda katika asilimia hiyo ya wanaotaka wenyewe 50-50. Sisi tusingekuwepo hapa pasi ya wanawake. Hatuna ujanja sisi, tuna nguvu kweli, tumewazidi kwa kila hali. Nguvu mbavu zetu sisi ni nyingi zaidi kuliko ni wao, lakini wao wana uhimili zaidi, wana uhimili zaidi, wanaweza kwa sababu wanakuweka ndani ya tumbo lake miezi 9 mpaka 10 au 11. Hizi vituo vya kipolisi vijijini, ukimpeleka mtu ambaye kampiga mimba binti yako, yani ujue hapo sasa umepeleka sherehe watu mapolisi kwenye kata hizo, wanakuwa majaji wao, mapolisi wao, mahakimu wao, wajumbe wa baraza wao, na kesi inakwisha. Wewe baba au mama, wazazi wengine wanashiriki, lakini wazazi wengine wanabisha na wanagoma mpaka dakika za mwisho. Lakini mpaka yule baba au mama anaona kizunguzungu, hajui hata pa kwenda, anaacha, anakaa nyumbani analia. Basi huyo jamaa ambaye amefanya mchezo anakuja kujitokeza mwisho. Nini kifanyike? Ni kwamba leo mwenyekiti huyo hapo kijiji, lakini kutakuja nyaraka kwenye vijiji humu, katani, mkoani, machifu wawe na sauti ya kusema na kusaidia hayo matatizo ambayo unazungumza. Kwa sababu mwenyekiti peke yake, hawa wazee wanakimbilia huku. Lakini kama ingelikuwa mnatugea meno au wanatugea meno, wala hizi kesi hili baraza unavyoliona hapa ni baraza kubwa kabisa hili unavyoliona hapa. Chifu, hasa uchifu huu, kazi yake ni kuamua matatizo na migogoro, fujo, ukorofi wa aina yoyote hapa. Kwa sababu hapa sio kama kwa mwenyekiti labda na mtendaji hapa. Hapa pana viapo. Na mtu akiitwa hapa ni wasiwasi mtupu. Wamojawapo hawa vijana hapa wakasikia bwana chifu anatuita huko, kuna nini huko? Maanake kama umefanya jambo hapa, ukikataa wakati umelifanya, unaona kidimbwi hichi. Hichi kidimbwi hichi ni habari nzito hii. Habari zako zikiletwa hapa, basi wewe uchukue siku nyingi, habari zako utazipata. Kwa hiyo lazima ukubali. Ukikubali ushahidi umepatikana, unashughulikiwa kisheria. Kwa hiyo nini kifanyike? Tunasubiri utaratibu, mifumo, sheria. Wizara ya Habari, Utamaduni inaandaa. Baada ya kufika kwenye idara za serikali humu vijijini, katani, tarafani, mkoani, hayo mambo yanaweza yakasimamiwa vizuri. Kama sio kumalizika, basi yanaweza yakapungua sana. Mtu lazima achukuliwe hatua za kisheria.
Kwa kweli niliseme wazi, tuna tatizo hili linatutatiza mno. Wanafunzi wanapata mimba, na baada ya kupata mimba wanafunzi, kuna maeneo mawili mimi naomba yafanyiwe kazi. Maeneo mawili. Eneo la kwanza kwamba tunakopeleka kesi hatupati matokeo. Lakini eneo la pili inaonekana hata wazazi wenye watoto ambao wanapewa mimba, zile mimba zinapatikana kwenye yale majumba ambayo watoto wanaishi. Kwamba nyumba anayoishi unakuta shangazi amejenga hapa, mjomba amejenga hapo, wale ni binamu. Usiku wale watoto wanaanza kuishi pamoja. Sijui kama wazazi wanajua hili jambo au la, lakini kesho kutwa unakuta alotia mimba ile mtoto wa dada, yeye na yule baba moja mama moja, au mama mkubwa na mdogo. Kwa hiyo unakuta sasa kesi iko polisi, yule mzazi haendi kufuatia ile kesi. Wazazi wote waliopata mimba kwenye hii kata wakamatwe. Hii nasema na wengine wako hapa. Hii lazima niseme wakamatwe, kwa sababu wakikamatwa, wakifika kule lazima tutapata majibu ya pamoja, kwa sababu kitongoji kimoja watoto kila siku wanapata mimba hapo, na matokeo tukienda kule kesi hazipeleki, tunajua kabisa haya matokeo mpaka sisi tunashindwa kufika na hizi mimba ni kwa sababu mimba za mahusiano, mimba za ndani ya nyumba. Mimi kwenye kijiji changu naomba wanafunzi waliopata mimba wakamatwe wazazi kwanza, ila wakaseme wapi tumekwamia, kwa sababu kama wazazi wakiwa hapa, polisi wako hapa na mwingine yuko hapa, nadhani jibu la pamoja tutalipata.